Yes, karibu mwanamichezo, karibu mwanakabumbu, karibu mtazamaji wangu wa kamera ya mwandishi. Hii ni kamera ya mwandishi ambayo tunakumulikia taarifa mbalimbali za kimichezo kutoka hapa Tanzania, yani 255 hadi nje ya mipaka ya Tanzania. Sasa kama wewe ni mpenzi wa masuala mazima ya kimichezo ama kabumbu, basi hapa utakwenda kupata taarifa mbalimbali ambazo zinajiri ama zimejiri kutoka mataifa mbalimbali kuanzia hapa Tanzania. Taarifa zote za masuala mazima ya kimichezo na uchambuzi mbalimbali utakwenda kuzipata hapa. Hakikisha kwamba unabonyeza maneno ambayo yameandikwa subscribe ili usiwe unapitwa na taarifa zetu, na bila kusahau anayekuandalia na kukuletea taarifa hizi si mwingine ni mimi Alex Mavindi. Jukumu langu mimi bwana ni moja tu, kwamba jua liwe langu mvua iwe yangu. Lengo ni kuhakikisha kwamba ninazikusanya taarifa zote za kimichezo na kuzifikisha hapo kiganjani mwako. Sasa wewe jukumu lako ni moja tu, kuhakikisha kwamba unabonyeza sasa hayo maneno ambayo yameandikwa subscribe ili usiwe unapitwa na taarifa zetu. Yes, bila kupoteza muda siku hii ya leo bwana, tuko pale Simba Sports ambapo ndipo sasa kamera yetu ya mwandishi imeweza kumulika hapo. Simba Sports kunani? Nisikilize kwa makini na nitegee sikio lako kwa uzuri kabisa kuweza kufahamu ama niweze sasa kukufahamisha kile ambacho kamera yetu ya mwandishi imeweza kukumulikia. Sasa huko Simba bwana inasukwa upya kitaifa na kimataifa. Habari kamili ni kwamba uongozi wa Simba Sports umeweka wazi kuwa muda uliopo kwa sasa ni benchi la ufundi chini ya kocha mkuu Roberto Oliveira kusuka silaha za maangamizi kwenye mashindano ya kimataifa. Timu hiyo bwana inayonolewa na kocha mkuu Roberto Oliveira ina pointi 6 kibindoni baada ya kucheza mechi 2, huku safu yake ya ushambuliaji ikiwa imetupia mabao 6 na ile ya ulinzi imefungwa mabao 4. Sasa vinara wa ligi ni Young Africans wakiwa wamecheza mechi 2 na kushinda zote, huku safu ya ushambuliaji ikitupia mabao 10. Lakini sasa mtupiaji wa kwanza ndani ya Young Africans ni beki Dickson Job na mtupiaji wa kwanza ndani ya Simba Sports ni Jean Baleke. Mchezo wao ujao kimataifa hatua ya pili ligi ya mabingwa ni dhidi ya Power Dynamos unaotarajiwa kuchezwa Septemba 16 uwanja wa Levy Mwanawasa huko nchini Zambia. Lakini meneja wa habari na mawasiliano Ahmed Ali ambaye ni meneja wa idara ya habari na mawasiliano kutoka katika klabu ya wekundu wa Msimbazi yani Simba Sports amesema kuwa hesabu kubwa kwa wakati huu ni kufanya maandalizi mazuri kwenye mechi za kimataifa. Sasa wacha nikunukulie kile ambacho amekisema meneja wa habari na mawasiliano Ahmed Ali, nami nanukuu kama ifuatavyo. Anasema kwamba silaha za ushindi kwenye mechi za kimataifa lazima ziandaliwe vizuri, na unajua kwamba ili kupata ushindi lazima wachezaji wawe tayari, na hilo wanalitambua, hatuna mashaka. Kila kitu tunaamini kitakuwa sawa. Wapinzani wetu tunatambua, wanajua wanakutana na timu ya aina gani. Inapofikia hatua ya mechi za kimataifa, hilo ni suala kubwa na tunawaheshimu wapinzani wetu, ila ambacho tunafanya ni kuwa tayari. Mwisho wa kunukuu. Amesema hayo meneja wa habari na mawasiliano katika klabu ya wekundu wa Msimbazi Simba Sports Bwana Ahmed Ali, ambapo yeye bwana amemaliza hivyo huku akisema kwamba wanapokuja katika swala zima la kimataifa basi wao wanachoangalia ni kwenda mbele tu, kwa hiyo lazima wajiandae vizuri. Na sasa hivi bwana, jukumu kubwa ambalo lipo ni kwa mtu mzima kuitwa Roberto Oliveira ambaye ndo kocha mkuu wa wekundu wa Msimbazi pamoja na benchi lake la ufundi kuhakikisha sasa ya kwamba timu ya Simba Sports inanolewa vizuri vilivyo na kwenda kufanya vizuri katika klabu ya Katika klabu ya Wekundu wa Msimbazi kuweza kucheza na timu nyingine, kwamba wao wanachohitaji ni matokeo tu. Kwa hiyo wafanye wafanyavyo, basi wahakikishe kwamba matokeo mazuri wanayapata. Ndio maana wakaamua kuingia kazini, ndio maana wakaamua kuachana na vyote, kuingia kambini kwa ajili ya kuweza kuhakikisha kwamba anawanoa wachezaji wake kwa mbinu tofauti tofauti kuweza kuwakabili Power Dynamos, lakini pia na timu nyingine ambapo zitakuja mbele yao. Hii ni kamera mwandishi ambayo tunakumulikia sasa taarifa mbalimbali za kimichezo. Sasa kama umesahau kubonyeza maneno ambayo yameandikwa subscribe, fanya hivyo ili usiwe unapitwa na taarifa zetu. Langu jina ni Alex Mavindi, jukumu langu mimi bwana ni moja tu. Wakongo wanasema ni moya, ambapo kukusanya sasa hizo taarifa za kimichezo na kuhakikisha kwamba zinakufikia wewe kupitia smartphone yako, kompyuta yako, PC yako na kifaa chochote kile ambacho unatumia kwa ajili ya kuweza kututazama sisi kamera ya mwandishi. Bonyeza hayo maneno ili usiwe unapitwa na taarifa zetu. Asante na kwaheri.